Kama Simba tumeridhishwa na tumefurahishwa na matokeo haya. Sio jambo dogo kucheza nyumbani na ugenini, ugenini kweli na ukapata matokeo ya goli mbili, ukaja nyumbani ukafanikiwa kuzilinda na kuongeza mbili nyingine, unavuka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine ukiwa na idadi kubwa magoli manne, tena pasina kuruhusu nyavu zako kutikiswa. Kwa sisi kama Simba tumefurahisha pakubwa, hasa na performance ya leo. Timu imeshinda na tulikuwa bora sana. Tumefurahi kwa aina ya matokeo ambayo tumeyapata, tunasonga mbele.
Pamoja na kwamba watu wanasema pengine hatua za awali mnacheza na timu ambazo ni zipo chini ya viwango, unavyowatazama wachezaji wa Simba hali yao katika mashindano haya na mechi zinazofuata, unadhani Simba hii mnakwenda kufanya kitu gani kikubwa kwenye mashindano haya?
Muhimu ni kutimiza majukumu yako wewe kama timu. Tumewahi kucheza na timu ambayo yuko chini ya kiwango na ikatutoa, na wote mnakumbuka tuliwahi kutolewa hapa na UD Songo, tumewahi kutolewa na Jwaneng Galaxy. Kwa hiyo kwenye mpira, kwenye mashindano hasa ligi ya mabingwa Afrika, haupasi kumchukulia poa mpinzani wako kwa sababu ukizubaa anaweza kukuadhibu. Sisi kama Simba tunajivunia kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa sababu tumetimiza malengo yetu, lakini vile vile tulikuwa na mbinu bora za kuweza kuvuka. Unaweza kusema mpinzani alikuwa dhaifu kwa sababu tumemtoa, lakini kama angetutoa maana yake ni kwamba sisi ndio tungekuwa dhaifu. Kwa hiyo sisi kama Simba tumefurahi pakubwa kuona kwamba tumetoka hatua ya awali na kwenda hatua ya kwanza.
Pamoja na kwamba Mzungu ameingia dakika za mwisho na amekuwa akivutiwa sana kwa mashabiki pale anapoinuka tu kwenda kupasha, na ameingia akaonyesha kidogo kashikashi kidogo, at least watu wamefurahi. Nyie ambapo mnatazama labda pengine namna mnavyoona kiwango cha Mzungu bado kinawafaa kuendelea kumhitaji na kuwa naye?
Ya Mzungu pasina mashaka ni moja kati ya signing yetu bora kabisa kuisaini msimu huu, na unamuona kabisa ni kwa namna gani ana uwezo wa kuhimili mikiki mikiki. Ni suala la muda tu, kila kitu kitakuwa sawa. Dakika chache ambazo amecheza hii leo, kila mmoja ameridhika namna ambavyo ana receive, anaachia, anafungua, anatengeneza space. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambaye sisi kama Simba tuna imani naye kubwa sana. Hatujamkatia tamaa hata kidogo. Tukiendelea kumpa support na namna ambavyo anakaa na mwalimu, anazidi kuzoeana na wenzie, tunaamini kabisa mazuri na mengi makubwa ya Dejan yanakuja.
Michezo mitatu
Ahmed, baada ya michezo hii tangia mmemkabidhi Mgunda kijiti cha kuinoa Simba, amekuwa akifanya vizuri, lakini bado mnamuita kocha wa muda. Vipi, kuna mchakato wa kocha mpya?
Ya mchakato upo wa kutafuta kocha mpya. Mgunda status yake ni kwamba ni kocha wa muda mkuu wa Simba. Kwa hiyo inawezekana kwenye huyu kocha wa mkuu wa muda akaja kuwa kocha mkuu wa Simba, na anajua, lakini kwa sasa tunatafuta kocha. Makocha ambao tunatafuta ni akiwemo na kina Mgunda ambao tunawatafuta. Kwa hiyo ni swala la muda tu, kishakaa sawa tutatangaza nani kocha wetu mkuu mpya wa Simba Sports.
Ina maana mchakato bado, yani bado hujaanza.
Simba mmekuwa kwenye
Mchakato umeanza tangu kuondoka kwa Zoran Maki, kwa kuwa muda ulikuwa mfupi na tuna mechi Malawi, ikabidi tuzungumze na Juma Mgunda na akakubali, akaja tukampa timu. Lakini kama ambavyo tumesema awali ya kwamba tunaendelea na mchakato wa kutafuta kocha mpya.
Kwenye CV 200 ambazo mlisema zilitumwa Simba, vipi mpaka dakika hii hamjaipata hata moja?
Tumeanza upya.
Mmeanza upya na mmeanzia kwa Mgunda kwanza.
Ya Mgunda tumemkabidhi hapa kwa sababu tayari vita ilikuwa iko katikati. Ukitazama siku ambayo ameondoka Zoran Maki, ilikuwa imebaki siku moja tutasafiri kwenda Malawi. Usingeweza kuanza sasa kutafuta nani aje kuwa kocha kwa sababu tayari muda umesha kwenda. Tukaangalia katika Tanzania hii nani ni kocha bora, nani ni kocha mzuri, jicho letu likaenda kwa Juma Mgunda. Tukamwambia Juma Mgunda, kamata timu hii twende Malawi. Na namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya maamuzi sahihi. Tangu tumemkabidhi timu Mgunda, mechi ya tatu ameshinda zote tena za kimataifa, ameshinda mechi ngumu dhidi ya Prison na hajaruhusu kufungwa. Yani kwa Mgunda tunasema tumefanikiwa.
Kuna tetesi za makocha wa zamani ambao wamepita Simba kurudishwa, akiwepo Patrick Aussems, lakini pia kuna makocha wengine. Ni hilo unalizungumziaje?
Makocha wengi wanaomba. Sasa atakuja kocha wa zamani, atakuja kocha mpya, atakuja kocha aliozaliwa leo. Ni suala la muda tu. Ikifika tutasema haya, kamata Simba twende ukatupe mafanikio.
Lakini ombi lake lipo au Patrick Aussems?
Nani huyo?
Kwa sasa siwezi na hatuwezi kuanza kusingle out jina la kocha mmoja mmoja. Tunachoangalia tu kwamba tunaendelea kuzikusanya huku tunafanya upembuzi yakinifu kuangalia ni nani anatufaa. Na safari hii tunahitaji kufanya maamuzi sahihi sana, maamuzi bora sana, ili kocha ambaye tutampata, kwa sababu muda haupo tena, mashindano yameshaanza. Kwa hiyo kocha ambaye tutampata aje moja kwa moja akutane na watu, maisha yaendelee.
Mnaelekea Mbeya sasa dhidi ya Mbeya City, mmejipangaje katika
Mambo vipi?
Poa na pia kama kawa.
Kama kawa eh? Nakumbuka kati ya watu ambao walikuwa miongoni mwao wakiwa wanamtaka Matola aondoke, wewe ni mmoja wapo.
Of course yes, mimi moja wapo.
Bado aendelee kuwepo au aondoke?
Matola pale Simba anatakiwa apewe nafasi kidogo kwa muda, lakini baadaye anatakiwa atoke kwanza akapata exposure kwingine. Kwa sababu gani? Tumefika hatua sasa kwa kuamini makocha wazawa. Tumeona kocha Mgunda jinsi ambavyo amekuja ameongeza kitu katika timu ambayo tunayo. Niseme tusiishi kwa kukariri. Simba kwa kipindi cha misimu minne makocha zaidi ya 7 wamekuja na kuondoka. Wametuacha hapa tulipofikia. Tumefika robo finali za kafu 3. Sasa ukija kumpima kocha Mgunda ana profile kubwa sana, ana kafu lesson A ya kafu. Kwa hiyo ni kocha ambaye amedeliver kile ambacho tumekiona katika mechi hizi tatu. Ameshinda away goli 2 katika uwanja wa Lilongwe kule Bingu. Amekuja kushinda mechi ya Mbeya pale Prison. Ni muda sasa tumekaa zaidi ya miaka mitatu tulikuwa hatujapata ushindi katika mechi ya nyumbani pale Mbeya pale ugenini. Kocha Mgunda amekuja kuvunja ile mwiko uliotawala kipindi cha miaka mitatu. Amekuja kushinda leo goli 2 hapa. Mpira tumeupiga mwingi. Yaani it's like tuko Santiago Bernabeu. Santiago Bernabeu pale nchini Hispania. Mpira ule ndio unapigwa hapa kwa Mkapa. Kwa hiyo kocha Mgunda mimi nadhani viongozi wamfikirie Guardiola mnene.
Allianz Arena pale
Anastahili atoshe kabisa kwa timu. Tusiishi kwa ukariri kwamba eti
Kabisa.
kama kina Haaland pale
lazima kocha atoke Hispania, lazima kocha atoke Ufaransa, atoke si wapi.
Tunisia sijui,
Hapana. Maarifa ulionayo ukiyadeliver kwa watu ambao unawarisha wakayara, wakachewa kile ambacho tunakitaka, ndio matokeo sisi tunataka sisi.
Tunisia sijui
Na ukitaka sisi mashabiki tusipige kelele, ni timu ifanye vizuri kama leo hapa. Tutakaa tu kimya, au sio? Furaha ya mshabiki huwa ni kupata matokeo chanya. Sasa mtu yote ambaye anamnyoshea kidole mshabiki huyo hajui mpira.
Amani ilianza kukosekana, tunazingua.
Zile kelele tuzipige kipindi kile tunapoteza na KMC ndio zimedeliver hapa tunayaona hapa.
Ndio.
Message iliwafikia wachezaji, iliwafikia benchi la ufundi, iliwafikia viongozi. Ndio maana unaona leo hii kila mtu aliingia kupambania jezi ya Simba. Kila mtu ameingia spirit kwamba leo nakwenda kucheza, sitaki tena makosa. Lakini kingine ni wasihi na kuhamasisha wapenzi na mashabiki wa Simba wajitokeze kwenye mechi. Najua walivunjika moyo kwenye mechi ya KMC, ndio maana unaona leo sio full house. Lakini tungeshinda mechi ya KMC hapa ilikuwa patoshi baza. Na Simba ndio sisi wa kimataifa.
Ndio. Moses Phiri kwako ni mchezaji wa aina gani?
Moses Phiri ni mchezaji wa dunia nyingine, anatokea sari ya mazi, haishi dunia hii ambayo tunajua sisi. Yule ni mchezaji wa world class player.
Haaland,
Ana profile kubwa. Moses Phiri anakofa kila kitu.
Haaland Moses Phiri, Haaland Moses Phiri, Lewandowski, wao watatu ndio wanafarakana.
Unaweza kuona leo ilikuwa ni hat-trick apate pale. Almarusi amekosa pale, ilikuwa hat-trick. Alafu leo tumecheza, unajua jana ilikuwa ni bonanza eh? Jana ilikuwa bonanza la Lolo Cup. Ligi mabingwa Afrika ni leo imechezwa. Mimi nilikuwa nawaambia ligi ya mabingwa Afrika imechezwa leo.
Baba imetoa Jumapili,
Jana ilikuwa ni bonanza tu.
Kwa nini Bonanza?
Unaona Moses Phiri ni mchezaji ambaye ana akili nyingi, anakofa, anaweza kadribble, anaweza kapiga chenga, anaweza kascore, anaweza kakimbia na kumchezesha namba 8 anacheza, 9 anacheza, 10 anacheza.
hata kafu wakubwa leo wamecheza, hata kafu ina post leo, alafu na jana ndio haijapost. Ikipost post kwa Kiswahili kwamba hao wabongo hao wang'ongo hao hawajui Kiingereza.
Asili ya Moses Phiri namba 9 ile kamili. Lakini leo hii unaona kocha anampeleka 10 ana perform, anampeleka 9 ana perform. Huyo Moses Phiri, hakuna mchezaji bora kama Moses Phiri katika kocha Yanga, hayupo.
Muona vile. Inshallah, inshallah billah.
Kabisa.
Mimi nakwambia hakuna mchezaji kama Moses Phiri katika kikosi cha wapinzani tulionao hapa Tanzania na Afrika Mashariki kote, hayupo.
Yes. Kabisa.
Moses Phiri ni mchezaji wa class kubwa na anaweza kucheza kokote, hata Uingereza anacheza.
Unaelewa sana. Ana mfano.
Ndio.
Mtu kama Augustine Okrah, umemuona?
Baba.
Ni kama vile Messi amezaliwa hapa Benjamin Mkapa. Leo ni Messi mpya.
Ile left foot ile.
Unamwona anachukua mpira, anapiga, anaachia, anaweka, anapiga pasi, anakimbia, ana mikimbio mikali.
Anaweka.
Unaweza kufikiri anapiga cross, apige cross. Anamwona Chama ametoka, ameingia wapi, anaweka. Anamwona Phiri, anaweka. Kwa kweli nashukuru viongozi wa Simba kwa kuwasajili wachezaji hawa. Moses Phiri, hiyo ni dhahabu ya Simba.
Hey, mimi niko tofauti sana.
Augustine Okrah, hiyo ni Tanzanite.
Niko tofauti.
Labda nimalize kwako blaza.
Ndio.
Umesema jana kulikuwa na Bonanza.
Bonanza.
Zalani sio timu kabisa.
Of course ile sio timu.
Timu
Sasa hawajaondoka.
Ile sio timu ya mpira.
Hawajaondoka, wako hapa.
Timu ambayo haina mwelekeo.
mageni sio wacheza mpira wale.
Timu ambayo kiuchumi ni poor. Timu ambayo haina, unaona kabisa hakuna consistency.
Hawana kwao.
Jana nimewahesabia pasi ambazo wamepiga complete pasi zilikuwa pasi 35.
Sasa ni timu gani ya klabu bingwa Afrika complete pass upige 35?
Kama wangecheza kwenye uwanja labda wa Kinesi hapo sawa. Uwanja wa nyasi wala hawawezi kucheza.
Unaona vizuri? Kwa sio timu ile. Yaani ile hata EF wako juu kushinda hao tunasikia.
Hamna timu pale. Yeah, kweli.
Hata Lipuli FC wako juu zaidi ya Zalani.
Kweli.
Zalani kwanza ni timu imetoka taifa changa. Taifa dogo la Sudani ni taifa ambayo kwanza ndio inakuwa.
Wao ni mabomu tu.
Kwa hiyo tusiwaonee. Yanga wamepata mgonjwa ambaye anatakiwa kuisha uji. Kwa wamelipua bomu mochwari.
Marehemu shakufa, wameenda kuzika.
Kwa wasifikirie wameshinda.
Ilibidi ashtakiwe.
Vile vile ashtakiwe.
Mashindano ya klabu bingwa yanaanza second leg.
Wamefanya makosa, unyanyasaji wa kimpira.
Atakayeshinda leo kati ya Al Hilal au St George ndio anakutana na Yanga.
Unyanyasaji wa kimpira.
Pale klabu bingwa inaanza,
Hajapiga tiki maile pale.
Magonjwa hajala chakula.
wapige tiki. Lakini sisi Simba tumesha prove hilo kimataifa.
Kama kweli.
Kaja hapa Al Ahly amekufa.
Yanga na bila shtakiwe.
Kila mkubwa wa Afrika hii amekuja pakafa.
Wameua maiti.
Sisi ndio klabu bora na ndio tunaweza kucheza mechi za kimataifa.
Wameua maiti. Bigi bila kupiga 8.
Away na nyumbani. Hakuna timu ya mpira kama Simba haipo.